Siku ya leo tunaongelea ukweli kuhusu Christmas. Ni kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakiuliza maswali sana, wakihitaji kujua kwamba hivi Christmas ni kitu ambacho kipo kwenye Biblia au kimetoka wapi? Kwa muda mrefu nimekuwa nikigusia katika baadhi ya masomo, lakini nilikuwa sijaenda kwa undani sana kuhusu sikukuu hii. Wengi waliposikia yale masomo ambayo nimegusia kidogo kuhusu sherehe ya Christmas na sherehe ya Pasaka, basi nikapata meseji nyingi sana zikiniomba kwamba ikiwezekana niweze kutengeneza somo la peke yake ambalo linahusiana na swala la Christmas kwa ujumla. Kama tujuavyo, Christmas ni sherehe ambayo ina nguvu sana duniani kati ya Wakristo na wasio Wakristo pia. Na kizazi chetu hasa cha watoto wanaokuwa, vijana, wanaendelea kuaminishwa ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe 24 usiku wa kuamkia tarehe 25. Kwa hiyo sherehe hii inafanyika sana katika wakati kama huu ambao nimeutaja, mwezi wa 12 kila mwaka. Lakini je, Biblia inasema nini kuhusiana na swala hili? Unapoichunguza Biblia vizuri utakuja kugundua ya kwamba hakuna ushahidi wowote wa kimaandiko ambao unatuonyesha kwamba Yesu amezaliwa tarehe gani. Lakini inawezekana ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo huenda vimeangaliwa katika Biblia au katika historia ambavyo vimezalisha tarehe 25 mwezi wa 12 kuwa ni sikukuu ya Christmas au kuzaliwa Yesu Kristo. Katika somo la leo nitaangalia maeneo muhimu sana ya kihistoria. Tutaangalia pia katika Biblia tuone ya kwamba hivi kweli tuna ushahidi wowote wa kimaandiko ambao unatuonyesha ya kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ni sikukuu ya kuzaliwa Yesu Kristo. Niliwahi kusikia mtu mmoja akisema ya kwamba hii sherehe ilichukuliwa katika Biblia ambako tarehe 25 mwezi wa 12 kuna mfalme aliachiwa kuwa huru na uhuru wake ule ukasherekewa, watu wakadhani ya kwamba ndio sherehe yenyewe iliyochukuliwa ikawekwa kuwa ya Yesu. Lakini si kweli. Kwa nini? Kwa sababu hesabu za Wayahudi za miezi pamoja na tarehe kwa kawaida hazifanani na hizi ambazo tunazitumia leo. Kwa hiyo mwezi wa 12 kwao hawezi kuwa mwezi wa 12 kwetu, kwa sababu tunatumia mfumo tofauti wa kuhesabu kalenda. Wao wanatumia mfumo wa luna, wa mwezi, lakini sisi tunatumia mfumo wa Gregory ambao ni tofauti kabisa. Kwa hiyo kutumia habari ya mfalme wa Kiisraeli aliyetolewa mwezi wa 12 tarehe 25 kama kigezo cha kualisha Christmas haiwezekani, kwa sababu tarehe hizo pia zinatofautiana. Lakini sehemu ya pili ambao wengi wana challenge Christmas, wanatumia kile kigezo cha malaika Gabriel ambaye alimtokea Mariamu akimwambia kwamba ule ulikuwa ni mwezi wa sita kwake yule ambaye alikuwa hawezi kupata mtoto, yani Elizabeth. Lakini ukiangalia mwezi wa sita ambao unatajwa pale, wengi wanadhani ya kwamba ni mwezi wa sita, yaani mwezi wa sita ambao Mariamu alitokewa, yaani Juni. Bado haiwezi kuwa kigezo kama hicho, haiwezekani. Kwa lazima tuanze kuangalia historia vizuri, tuangalie kwamba ni nini ambacho kinatajwa, na nikupe tahadhari kidogo katika siku hii ya leo. Katika somo la siku hii ya leo nitakuwa nina nukuu zaidi kuliko kuongea mambo ya kwangu, kwa sababu ninaongea kitu ambacho ni nyeti sana na kinahitaji ushahidi wa kutosha ili kuthibitisha kile ambacho tunakisema kwamba ndivyo kilivyo. Karibu ukweli kuhusu Christmas. Christmas ni nini? Kwa mtu yeyote utakayemuuliza atakwambia Christmas ni sherehe ya kuzaliwa Yesu Kristo. Lakini je, ndivyo ilivyo? Yesu alizaliwa na mwanamke anaitwa Mariamu, lakini baba yake mlezi alikuwa anaitwa Yusufu, ambaye kazi yake kubwa ilikuwa ni kazi ya ukapenta. Lakini siku moja, wakati mfalme alipotoa amri ya kwamba watu wakahesabiwe, na aliyetoa amri hii ni mfalme Kaisari, huyu ambaye alikuwa ni gavana, samahani, alitoa amri ya kwamba watu wote wakahesabiwa katika majimbo yao, masehemu waliozaliwa. Ndipo Yusufu na Mariamu wakaenda katika Bethlehemu ya Uyahudi. Wakiwa kule ndipo mtoto Yesu alizaliwa. Asili ya neno Christmas ni nini? Tuanze kuangalia asili yake. Neno Christmas ni nini? Neno Christmas kwa mujibu wa encyclopedia ya Katoliki inaitwa Catholic Encyclopedia, inasema hivi: Neno Christmas katika Kiingereza cha zamani ni Christes Maese, the Mass of Christ. Lilipatikana mwaka wa 1038 na Christes Messe mwaka 1131. Narudia nukuu. Neno Christmas katika Kiingereza cha zamani ni Christes Maese, the Mass of Christ, au misa ya Kristo. Lilipatikana mwaka wa 1038 na Christes Messe mwaka 1131, mwisho wa kunukuu. Kumbe kwa mujibu wa encyclopedia ya Katoliki inaonyesha kwamba neno hili kwa asili yake ni muunganiko wa maneno mawili, Mass of Christ au Mass na neno Christ au Christes Messe, misa ya Kristo. Lilipata umaarufu neno hilo.